No. Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Abby Chams ameibua mapya baada ya kudai kwamba hamchukii Paula, lakini haoni haja ya kumzungumzia Paula kwa sababu Paula hana anachofanya mjini zaidi ya kudeti wanaume. Kauli ambayo imepelekea watu wengi kuweza kuwa na mtazamo tofauti kwamba kwa nini anajibu kiasi kile. Ina maana hajui kama Paula ni mfanyabiashara, ana duka la nguo. Anadai kwamba Paula hana chochote anachofanya mjini zaidi tu ya kuwa maarufu kwa kudeti wanaume. Yani ametrend kwa sababu ya Rayvanny, ametrend kwa sababu ya Harmonize, ametrend kwa sababu ya Marioo. Nikukumbushe tu kwamba Abby Chams na Paula waliwahi kuwa marafiki muda mrefu sana, walikuwa ni watu ambao tunaona wanapiga picha pamoja wakawa marafiki, lakini mwisho wa siku ikaja ikaonekana kwamba hakuna ukaribu, na mama yake Abby aliwahi kusikika sauti yake akizungumza akidai kwamba Paula na mama yake ni kama walikuwa wanamtafutia wanaume Abby Chams, na ikadaiwa kwamba chanzo cha kukosana kwao ni Marioo, baada ya Paula kuanza kudate na Marioo na ukaribu kati ya Abby Chams na Marioo ikaonekana kama Abby alikuwa pia anamtaka Marioo. Kwa hiyo mambo yakawa yamepitika mengi hapo katikati, hatimaye tumekuja kukutana na kauli ya Abby Chams akidai kwamba Paula hana lolote analofanya mjini zaidi ya kuwa maarufu kwa kudeti wanaume. Abby kupitia Insta story yake aliomba mashabiki wamuulize maswali. Sasa kuna shabiki mmoja alienda kumuuliza, jamani, do you hate Pau? Jamani, unamchukia Paula? Sasa katika kujibu akajibu hiyo video ambayo umeiona hapo mwanzoni kwamba simchukii mtu yoyote, simchukii mwanamke mwenzangu, simchukii binadamu mwenzangu, sichukii kiumbe yoyote yule aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mi naona mngeniuliza maswali ambayo yanahusu kazi zangu, maswali ambayo yanahusu muziki wangu. Sio unakuja kuniuliza swali nikamzungumzie mtu ambaye kwanza sijui mjini anafanya kitu gani. Yaani mtu yupo tu anakuwa maarufu kwa sababu ya kudeti wanaume. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo akalitoa. Watu wakasema, da, mbona kama Abby ulikuwa umeanza vizuri sana kwamba simchukii mwanamke mwenzangu, mwisho wa siku ungepotezea hapo tu. Unakujaje kujibu kwamba huna cha kumzungumzia kwa sababu hana anachofanya mjini, hana kazi, kazi yake ni kutrendi kwa kudeti wanaume. Sasa watu wakaanza kufukua makaburi. Kwa nini mpaka Abby Chams ameweza kufikia kujibu kauli kama hii? Paula, baada ya mambo kuwa mengi, kama unakumbuka kipindi kile ambacho Paula na mama yake walikuwa na ile reality show yao kwa Zamaradi, kuna siku walizungumza wakadai kwamba Mama Abigail amesikika akidai kwamba Paula alikuwa akimfundisha tabia chafu mtoto wake, na Kajala akaeleza akasema kwamba sawa, yeye ana mtoto mzuri, ana mtoto mrembo, ana mtoto mwema, lakini hawezi kumuita mtoto wangu takataka, kwa sababu ilisikika kauli ya Mama Abby akidai kwamba Paula ni takataka. Hawezi kumuita mtoto wangu takataka, yani hata kama awe ni mbaya kiasi gani, alikuwa ni maneno ya Kajala. Kwa hiyo kile kitendo cha kumuita Paula takataka kikawa sio kizuri. Kwa nini ilifikia hatua ya kuitana takataka? Hapa katikati palikuwa pana wimbo kati ya Marioo pamoja na Abby Chams. Ule wimbo alienda akatolewa Abby Chams akaingizwa Alikiba, kitu ambacho upande wa Abby hawakufurahia. Lakini hapo hapo kwa mujibu wa Mama Abby kuna sauti ilisikika ni kama walikuwa wanamtaka wote Marioo. Kwa hiyo Paula akawa ameshinda. Kile kitendo kikaonekana kwamba kama wana vuguvugu fulani, si unajua watoto wa kike tena mkimtaka bwana. Lakini Mama Abby akawa anadai kwamba mtoto wake bado ni msichana, yani bado hajatolewa ule ubikra wake, kwa hiyo bado ni mtoto mwema, lakini Paula ameshindikana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasemekana maneno mengi sana ambayo yalimkwaza Kajala, lakini pia akamkwaza Paula. Paula alipoulizwa kwamba bado una ukaribu na Abby Chams, akajibu kwamba Abby Chams ndo nani kwanza? Labda nikamgugo, simjui mtu anaitwa Abby Chams. Kwa hiyo namna ambavyo Paula alijibu ni kama alijibu kwa nyodo, alijibu kwa dharau kwamba mimi simjui mtu ambaye anaitwa Abby Chams. Kwa hiyo Abby kapata fursa pia ya kujibu, unamchukia Paula? Akasema hawezi kumchukia kiumbe wa Mwenyezi Mungu, hawezi kumchukia mwanamke mwenzie. Lakini pia haoni sababu ya kumzungumzia Paula kwa sababu Ni mtu ambaye hana lolote hapa mjini, ana trendi tu kwa kudeti wanaume. Aanzae siku zote huwa haonekani, ila anayemaliza ndo huwa anaonekana, kwa sababu watu wanaamini Paula ndiye alianzisha. Kwa nini aseme amjui Abby Chams na aliwahi kuwa rafiki yake? Kwa kile kitendo cha kudai kwamba simjui labda nikamgugo, ndio maana pia Abby amepata fursa ya kueleza kwamba hawezi mzungumzia mtu ambaye pasi na kuwa na kudeti mwanaume hawezi kujulikana wala hawezi kutrendi. Ukianza Marioo, ukija Rayvanny, ukija Harmonize, hizo ndo trending za Paula. Kwa hiyo Abby anadai Paula hana lolote hapa mjini, kazi yake ni kutrendi kwa kudeti wanaume. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu Bora Media, na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.